Wafanyabiashara Songwe oye! Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kuja kushare na kushirikiana mawazo yatakayoweza kutusaidia tupige hatua katika malengo na maono ambayo tunayo kwenye maisha yetu. Na hii sio mara yangu ya kwanza kuja mkoa wa Songwe. Nilikuwepo hapa mwaka jana kwenye kilele cha kuzima mwenge, na nilikuwa na nafasi pia ya kuzungumza sana vijana. Na mada hii iko very personal, inamhusu mtu mmoja mmoja, na naamini kuna kitu kimoja au viwili ambavyo unaweza ukavipata vikaweza kukusaidia sana kufika kule ambako wewe unataka kufika pia, kwa kuamini kwamba kila mmoja wetu hapa ana ndoto fulani ambazo anatamani zifanikiwe kwenye maisha yake. Miaka kama 5 iliyopita hivi nilikuwa najiuliza swali muhimu sana kwenye maisha yangu, na swali langu lilikuwa linasema kwamba kwa nini inawezekana kukawa na watu ambao wamezaliwa familia moja, wengine hawajazaliwa familia moja, lakini wamekulia katika mazingira yanayofanana, wamesoma shule zinazofanana, pengine wamepata fursa zinazofanana, wengine hata kielimu wana elimu ambazo zinafanana, lakini baada ya miaka 5 au 10 unakuta maisha ya watu hao wawili yanatofautiana sana. Mmoja atakuwa amepanda juu sana, mwingine ameshuka chini sana. Lakini ukiangalia mazingira waliokulia, fursa walizozipata na maeneo waliopitia yanafanana sana. Sasa hili swali likanipeleka kwenye kufanya utafiti mdogo wa maisha ya watu mbalimbali hapa nchini na duniani kwa ujumla. Na nikajaribu kuangalia sekta mbalimbali sana. Nilijaribu kuangalia kwa maana ya viongozi, nilijaribu kuangalia wafanyabiashara kwenye sekta mbalimbali za biashara, nikajaribu kuangalia wakulima, nikajaribu kuangalia wanamichezo, nikajaribu kuangalia wanaojishughulisha na mambo ya movie, kufanya acting ya movie. Na wakati nasoma, ni kitu kilichukua kama miaka 4 hivi. Wakati nasoma nikawa naandika notes zangu. Wakati naandika zile notes nikaanza kuona kuna mambo yanayofanana kutoka kwenye mtu mmoja kwenda kwenye mtu mwingine. Na mambo haya mimi nikaita ni mambo ambayo hatufundishi shuleni, lakini yana umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa sababu kati ya vitu ambavyo nilivigundua katika watu hawa ni kwamba wana vitu vingi sana ambavyo wamejifunza nje ya mfumo rasmi wa shule ambao tunapitia. Na mfumo huu umewafanya wawe wa tofauti sana na watu wengine ambao wanaishi huko duniani. Na utafiti ule ulichochewa sana na swali ambalo siku moja liliulizwa kwenye radio ya Clouds. Walikuwa na mjadala mmoja, wakauliza hivi, watu ambao wanakuaga wanafunzi bora kitaifa huwa wanaenda wapi? Kila mwaka tunawatangaza, kila mwaka tunawasema, huwa wanakwenda wapi? Kwa hiyo mimi kwa kuwa ni mmoja wao, waliniita kwenye kipindi nizungumze pia. Kwa hiyo ikanishawishi sana kujua kwamba hivi ni kweli hao watu ambao wanaonekana wako namna hii wanakuwa very peculiar, very special. Huwa wanaishia kufanya nini katika jamii? Mbona kama inaonekana kuna watu wa kawaida sana ambao wanafanya vitu vikubwa kuliko hata watu wengine ambao tuliona pengine wana akili kubwa sana. Elimu hii kwa nini ni muhimu sana? Ni muhimu kwa sababu inakusaidia kujijua wewe mwenyewe ni nani. Kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Myles Munroe ambaye sasa hivi amekwisha kufariki, anatokea kule Bahamas. Aliwahi kusema siku moja akasema, sehemu tajiri sana duniani sio katika migodi ya almasi au dhahabu. Sehemu tajiri sana duniani sio katika visima vya mafuta. Sehemu tajiri duniani sio katika mbuga za wanyama. Sehemu tajiri duniani ni kwenye makaburi. Kwa sababu ukienda kwenye makaburi utakuta yameandikwa majina ya watu ambao walikuwa wafanyabiashara wakubwa sana duniani, lakini wamekufa wakiwa watu ambao hawajulikani na mtu yote. Utakuta watu ambao walikuwa na ndoto za kufanya mambo makubwa sana kuhusiana na vipaji vyao, lakini mpaka wameondoka duniani hakuna kitu cha maana ambacho wamekifanya. Kwa nini? Kwa sababu walishindwa kujiendeleza katika elimu ya kujitambua na kujifahamu ambayo ingewasaidia wao wafike mbali kwenye maisha yao. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo mimi ningependa tushirikiane jioni ya leo katika kujitambua na kujifahamu ili tufanye mambo mengi sana makubwa katika maisha yetu. Jambo la kwanza kabisa ambao nililiona katika watu hao ambao nimewaandikia kitabu ni kwamba watu wote ambao wamefanikiwa kufanya kitu chochote cha maana duniani ni watu ambao wana maono kuhusiana na maisha yao, wana vision ya namna fulani. Yaani ni watu ambao wanajua wanataka nini, wanajua wanakwenda wapi, na wanajua wanataka kufika katika kiwango cha namna gani. Moja ya changamoto kubwa sana, hasa kama mimi ambaye nazunguka kuzungumza na vijana, vijana wengi sana wamekata tamaa kuhusiana na maisha yao. Na wengi ukiwauliza kuhusiana na kesho yao ni kama vile wanaona kuna mtu yuko mahali ambaye anawajibika sana kuipangilia kesho yao.
Kuna wakati fulani ulifanyika utafiti mmoja, walichukua watu kama 1600 hivi, wakajaribu kuwauliza maswali mbalimbali kuhusiana na hatima zao, na wakawagawanya katika makundi mawili. Wakagundua kwamba kuna watu aina mbili duniani. Wa kwanza ni wale ambao wanaamini kwamba hatima yao na kesho yao imeshikiliwa na historia yao, imeshikiliwa na mazingira yao, na imeshikiliwa na rasilimali ambazo wanazo sasa hivi. Kundi la pili ni watu ambao wanaamini kwamba kesho yao imeshikiliwa sana na wao wenyewe, na watu hao wakawafuatilia kwa muda kama miaka 20 kuangalia maisha yao yanakuwaje. Kitu ambacho walikuja kugundua ni kwamba watu wote ambao walikuwa wanaamini kwamba kesho yao imeshikiliwa na mazingira na historia na watu mbalimbali hawakuweza kufanya mambo makubwa na kufika mbali sana kwenye maisha. Lakini watu ambao walikuwa wanaamini kwamba kesho yangu ni wajibu wangu mwenyewe bila kujali historia yangu, nimetoka wapi na nakwenda wapi, maanake kesho yangu ninayo mamlaka ya kuifanya kesho yangu iwe vile nilivyo. Watu walionekana walifanikiwa sana kwa kiwango kikubwa. Kwa watu wengi ambao wanaweza kufanya mambo makubwa, cha kwanza ni kwamba ni watu ambao wanaweza kujibu swali la kwamba mimi ninataka kuwa nani na nataka kufika wapi kwenye maisha yangu. Tafiti zinaonyesha kwamba ni 3% tu ya watu duniani ndio ambao wameshawahi kukaa chini katika maisha yao wakapanga mpango kuhusiana na maisha yao ya kesho. Kwa maana ukiwauliza kwamba miaka 10 baada ya leo ungependa kuwa nani, ungependa kufanya nini, ungependa kufanikiwa kwa kiwango gani? Miaka 20 baada ya leo ungependa kuwa wapi, ungependa kufanya nini, ungependa kufanikiwa kwa kiwango gani? Ni 3% tu ya watu ambao wana vitu vya namna hiyo. Na utakapofikisha miaka 18, kati ya 18 na 20, nataka kuwa mnyanyua vyuma bora wa bara la Ulaya ambaye anaitwa Mr. Olympia. Lengo la pili akasema nitakapofikisha miaka 30 nataka kuwa milionea kwa dola za Kimarekani. Lengo la tatu akasema kabla sijafikisha miaka 40 nataka kuwa mcheza movie wa action anayelipwa vizuri sana Hollywood Marekani. Na lengo la nne na la mwisho akasema kabla sijafa kwenye maisha yangu lazima niwe kiongozi mkubwa wa nchi ya Marekani. Kumbuka wakati anaweka malengo haya alikuwa sio Mmarekani kwa uraia, alikuwa ni Muaustria. Kwa maneno mengine alikuwa anazungumza vitu ambavyo katika lugha rahisi haviwezekani kabisa. Lakini baada ya kuandika malengo yake, hiki ndicho kilichotokea. Ukisoma historia yake, alipofikisha miaka 18 akashinda taji lake la kwanza la Mr. Olympia na akashikilia hilo taji kwa miaka 6 mfululizo. Alipofikisha miaka 30 akawa tayari ni milionea kwa dola za Kimarekani. Alipofikisha miaka 44 ndio akawa analipwa pesa nyingi zaidi kwenye action movie katika Hollywood. Na leo tunajua kabisa kwamba Arnold Schwarzenegger alikuwa ni governor wa jimbo la California nchini Marekani. Ni mtu ambaye alipanga malengo yake na kutafuta kujua anataka nini kwenye maisha yake. Kwa cha kwanza ni kwamba lazima mtu uwe na ndoto za aina fulani. Lazima uwe na kitu fulani ambacho unakitamani. Na hii inakuwa sio kitu kirahisi kwa sababu mazingira yetu ya kawaida tunayoishi kila siku yanatuaminisha kwamba sisi ni watu ambao hatuwezi. Sisi ni watu ambao hatutafika mbali. Sisi ni watu ambao hatuwezi kuwa wa maana sana katika jamii ambazo tunaishi. Saikolojia inaonyesha kwamba mtoto mdogo anapozaliwa mpaka anapofikisha miaka 5 anakuwa ameambiwa neno hapana au hauwezi mara 40,000. Naweza. Na kuna watu tuko hapa leo ni watu wazima, kinachotusumbua sio changamoto za maisha. Kinachotusumbua ni maneno ambayo tulishawahi kuambiwa katika akili na fahamu zetu huko nyuma, ambazo mpaka leo zipo kwenye subconscious mind. Kila tunapojaribu kuota ndoto kubwa, yale maneno yanaturudia, yanatuambia wewe hauwezi na wewe hautafika mbali. Nilipokuwa shule ya msingi, nimetokea katika familia ambayo ya kimaskini kama ambavyo wako Watanzania wengi sana. Siku moja nakumbuka tukiwa tumesimama kwenye ukaguzi wa shule nzima. Nilikuwa sina mkanda wa suruali yangu. Akanichukua akaja kuniweka mbele kwenye jukwaa kama hivi ambapo shule nzima walikuwa wanaona. Akasema, Joel, ina maana wewe kwenu ni maskini sana kiwango ambacho wazazi wako wameshindwa kukununulia mkanda. Akasema, kwa nini usingetafuta hata mkanda wa begi la mama yako ukajifunga? Aliongea chini ya dakika moja, lakini niliposhuka ilibadilisha kabisa fikra zangu na ninavyojiona na kujitathmini. Nikaanza kujiona mimi ni mtu nisiyefaa, mimi ni maskini kuliko mtu yeyote, mimi ni mtu ambaye sina thamani katika dunia. Kwa hiyo ikanibadilisha hata personality yangu. Nikaanza kuwa ni mtu ambaye siwezi kuongea sana, siwezi kujichanganya na watu wengi, siwezi kufanya mambo yote, kwa sababu kila wakati yale maneno yalikuwa yanajirudia ndani yangu. Kila ninapojaribu kufanya kitu cha maana, inaniambia unakumbuka ulivyoambiwa, wewe ni mtu ambaye huwezi, wewe ni mtu ambaye ni maskini sana. Mpaka siku moja akaja mtu mmoja pale shuleni, akawa anaongea tu na wanafunzi kwa maana ya kuwahamasisha na kuwatia moyo.
Alikuwa anaongea, mimi nilikuwa niko kati kati ya kundi la wanafunzi. Na nakumbuka sana siku nilikuwa nimeshika mkono namna hii. Alikuwa anaongea, akani single out kutoka kwenye kundi la watoto. Akaniambia, naomba uje hapa mbele. Nikaenda pale mbele. Akauliza, jina lako unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Joel. Akaniambia maneno ambayo yalibadilisha fikra na mtazamo wangu. Akaniambia, usiruhusu mtu yoyote akwambie wewe sio mtu wa maana. Wewe utakuja kuwa mtu mkubwa. Utakuja kufika mbali kwenye maisha yako. Huyu ni mtu ambaye alikuwa hanijui wala alikuwa hanifahamu. Huwa nawaambia watu mara nyingi, mimi nawachukulia kama pengine alikuwa ni malaika aliyetumwa ili kuokoa hatima ya maisha yangu. Aliponiambia yale maneno nilivyotoka, nakumbuka alikuwa anatoka na machozi. Na nikaanza kujiuliza, hivi anachoongea ni kweli au ananitia moyo? Mpaka nikawa nafikiri pengine aliambiwa kitu ambacho kiliwahi kutokea kwa miaka ya nyuma, kwa hiyo akaja kunitia moyo tu. Lakini tafsiri ile ikaanza kubadilisha ninavyojiona, kwa sababu huwezi ukafikia malengo makubwa kwenye maisha kama hujabadilisha unavyojiona. Kwa hiyo ikaanza kubadilisha ninavyojiona. Performance yangu darasani haikuwa nzuri sana. Nikaanza kuwa na mawazo makubwa makubwa kidogo. Nikawa naambia mimi nataka niwe nafaulu mitihani yangu. Nataka nifike mbali. Na hata babangu nikawa nashare naye sana. Babangu kwa hiyo nikapelekwa, hata mimi mwenyewe sikuamini kama naweza nikafaulu kwenda kwenye special school. Nilipofika shuleni, inferiority complex ikaanza tena kuniandama. Kwa sababu tulipofika tukakutana na watu ambao of course wanatokea kwenye familia nzuri, ambao maisha yao pia ni mazuri. Hata ukiangalia tu kwa maana ya mavazi, ukiwa unajiangalia na wenzako unaweza ukaona kabisa mimi hapa kwa kweli niko katika sehemu ambayo sio sahihi sana. Kwa hiyo tukaanza kuzungumza namna hii. Nakumbuka nikamuita rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tumetoka naye nyumbani, nikawa nimemwambia, sasa nafikiri kitu pekee tunaweza tukakifanya hapa ni kusoma kwa bidii sana ili tuweze kufaulu mitihani yetu. Kumbuka niliyaweka ambayo nilipambana nayo sana kwenye maisha yangu, nilikuja kuwa mwanafunzi bora wa kitaifa wa kidato cha 4. Wakati nazungumza sikuwahi kuwa wa kwanza darasani na sikuwa kati ya watu ambao ni bright darasani. Na kwa nini na share hii story? Na share kwa sababu ninaamini kuna watu wako hapa ambao kitu pekee kinachowazuia wao kufanya mambo makubwa kwenye maisha sio kwa sababu wamekosa rasilimali, sio kwa sababu wamekosa fursa mbalimbali. Kitu pekee kinachowazuia kufanya mambo makubwa kwenye maisha ni kwa sababu wamekosa kujiamini. Wanaamini kwamba wao si kitu, wao hawatafika mbali, wao ni watu wa kawaida. Lakini kuna kitu cha maana ambacho kiko ndani yako kama utabadilisha namna ambavyo unajitazama. Kwa hiyo nifike wapi baada ya miaka 20? Nataka kuwa wapi? Kiufupi ni kwamba hakuna hatima inayotokea kwa bahati mbaya. Kila hatima huwa inatengenezwa na mtu mwenyewe. Kwa hiyo unapotaka kuwa kesho itategemea sana na leo unataka kuwa wapi. Sasa tukishakuwa na malengo, maana yake ni kuchukua hatua. Moja ya changamoto kubwa tulionayo wa Tanzania ni kuchukua hatua. Watu wengi ni waongeaji sana, watu wengi wanazungumza mno, lakini ukizungumza habari ya wao kuchukua hatua ni jambo ambalo hawalifanyi. Watu wengi sana hata kwenye haya makongamano ukiongea nao, ukimaliza wanasema kesho ninaanza. Mimi kati ya vitu nahamasisha sana ni watu kusoma vitabu, kwa sababu kati ya maeneo ambayo nafikiri inaweza likamsaidia mtu sana kwenye kujitambua na kujifahamu ni kusoma vitabu. Kwa hiyo huwa nahamasisha sana. Sasa watu wengi ukienda kuambia unatakiwa usome kitabu, watu wengi wakitoka wanatoka na munkari sana. Wanasema nitaanza leo leo, na naenda kutafuta kitabu likubwa ambalo hawezi hata kulimaliza. Lakini baada ya wiki moja tunakuta hamna kitu ambacho amefanya. Watu wengi ni wasikilizaji lakini si watekelezaji. Wangapi mko hapa muna maono makubwa ambayo mlikuwa mnayaona na mliyapanga na mliyakusudia tangu mmemaliza sekondari au tangu mmemaliza chuo kikuu au popote miaka yote? Kuna watu mko hapa hata mwaka huu tulivyoanza ulikuja ukasema 2020 ni mwaka wangu. Kati ya mtu mmoja hapo ambaye nilimsoma kwenye historia wakati nasoma watu mbalimbali, ni mtu ambaye nafikiri karibu kila mtu ambaye kumsikia au kumfahamu, anaitwa Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger ambaye ni alikuwa anacheza movie. Sasa yeye niliposoma historia yake nilishangaa sana. Kwa hiyo nilishangaa kwa sababu wazazi wake ambao ni wa Austria walikuwa wamemtaka akawe mcheza mpira wa miguu. Kwa hiyo akampeleka kwenye football academy akacheze mpira wa miguu. Alipofika kwenye kile chuo cha michezo, siku moja wakati anaenda kunyanyua vyuma akasema, nikaona kana kwamba nina uwezo mkubwa kutumia mikono yangu kuliko kutumia miguu yangu.